Hey, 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 hey. Yawa. Yawa. Sasa niko hapa. Jana sikuwa live ya Senior Dave, nimeamuka asubuhi na nimefurahia. If you check my past videos one month ago, nilisema vizuri. One time, one day, Bravo will come and tell fans, support, support guys. And that's what my prayer and that was my request. So I think now, DCF Red, you need to free Bravo. Bravo has changed totally. Nilikuwa namuonea wivu, nilikuwa na hasira na yeye sana. But hasira imeisha. Hasira imeisha. Na we just have need to accept that everything is okay. And Mungu abariki Senior Dave. Mungu abariki Pastor Joshua. Mungu abariki Pastor Elijah and his colleague and all fans ambayo wasimama na Bravo. Though mimi sikumama na yeye sana, but nimekuja nikarealize that God's time is the best, and if possible he can join us in a mission for searching Ibrahim and Charles. Now what can happen here, wachawi watasumbua huyo jamaa. Kama hatatolewa dhabihu, wachawi watamsumbua. We must contribute for him, apate usaidizi, akuwe free from shetani walishachukua vitu vyao. No more temptation on him. But temptation inaweza rudi kwa sababu kama hatatolewa dhabihu, temptation bado itarudi. So Dave, nataka usimame na Bravo hadi wewe unawe mkono ya kwamba umemsaidia. That's what I need. Umwache kama ako free and fair election. We need him to be free and fair election. We need him to have free and fair election. I don't want a scenario whereby devil bado atamuandama. Though pesa yao walishachukua, sijui sasa watamuandama kwa sababu gani? Pesa yao walishachukua. So mimi kitu nataka tu, nataka kuwe free, asiandame na shetani na kila kitu, kila kitu. Unajua sasa Bravo amerudi ground, amerudi ground kabisa. Na hata sasa if possible, hata hii mambo ya kuenda KDF, hii mambo nini, hizi ndio inasababisha mambo mengi. Zinafaa si, akae yeye, kama atatulia, atulie, atulie na apate ile yake ndogo watakuwa na anapata. Na Senior Dave, kitu usifanye. Najua sasa Bravo hana hata nyumba. Usimjaribu kuacha kwa hiyo studio. Atawindwa, atapigwa, atapigwa, atasumbuliwa ukimwacha kwa hiyo studio. That's what I want to tell you. Usidhubutu wala usijaribu kumwacha kwa hiyo studio. Unaelewa ndugu yangu? So mimi nasema hivi, wale wamesimama na Bravo in terms of contribution, msimame na yeye kabisa, msimuache, 'cause Bravo ako na mahitaji mengi anafaa apate. First, we must save him from Satan ili asiandamwe. Two, he must have a business. Three, he must be safe. Four, Lazima tujue mambo yake imeisha aje. Ameandama watu wengi kama Gerald ambayo alimkidnap amemsamea. Sembuse mimi nisisamee. Kama Sina Dave yenyewe baba yake alishikwa na Sina Dave amesimama na yeye hadi akamuokoa. Sembuse mimi ni msasisamee. Sembuse mimi ni simsupport. Even Baba Dave himself will come and forgive him. I know. So mimi I congratulate the work of pastors kwa kazi nzuri ambayo wamefanya. Na nilijua hata huyu Mavingumu huyu asipokufa, nasema leo atakuja kuomba msamaha na mtaona huyu Mavingumu huyu, lakini yeye sidhani hata kama tutamsamehe Mavingumu we babu angoa champe. Dave amesema atasikia kufree kama anatembea. The work, you have not complete the work, ndugu yangu. You have not complete the work. You have not complete your work. The moment itaona Mavingumu amekwisha, hiyo ndio nitajua umemaliza kazi. Lakini kwa saa hii hujamaliza kazi. Hujamaliza kazi. Unajua, the moment niliona bank ya Bravo iko zero, ndio nilijua Bravo ametoka kwa shetani kweli. The moment ali accept Yesu Kristo, that's the moment ali Mungu ni Mungu wa maajabu wake. Hey. Sasa unajua mimi nakaa chini nimeshindwa niseme nini juu venye hizi vitu zimefanyika sikuwa natarajia na sikuwa naamini zitakuwa hivyo. Na sikuwa naamini Bravo anakuwa na sauti ya binadamu. I was not aware of all of those that Bravo atafika mahali atakuwa na sauti ya binadamu. Hataongea venye alikuwa anaongea.